Muda huu ripota wako wa Ayo TV pamoja na Millard Ayo, nimefika Tabata Chang'ombe, nimefika katika familia ya Mwasamba Sanga. Hapa ni katika familia ambayo mpaka sasa wamethibitisha kupoteza ndugu yao mmoja ambaye anaitwa Neema Mwasamba Sanga, ambaye yeye ni mfanyabiashara katika soko la Kariakoo. Lakini wakati akiwa katika duka lake, basi alikuwa na mdogo wake ambaye mpaka sasa haijulikani. Wao wanaamini wakati wanaokoa kwa kuna miili minne, lakini kati ya hiyo miili minne wanaamini mdogo wake Neema ambaye anaitwa Buli Mwasamba Sanga alibakia katika eneo lile, na wao sasa wanahangaika kutafuta mwili wa Buli Mwasamba Sanga ambao mpaka sasa pia hawajathibitisha kifo chake. Tumezungumza na msemaji wa familia ambapo anatuelezea kuhusiana na tukio hili na historia ya Neema Mwasamba Sanga.
Taratibu ya mazishi mpaka sasa hivi hatuna rasmi baada, kwa sababu mili iko ndani ya serikali, kwenye mikono ya serikali. Kwa hiyo utasubiri utaratibu wa serikali itapokuwa uko tayari, basi tutaenda kuzika Tunduma, Mbeya.
Na hapa labda mna misiba ya watu wangapi?
Hapa kwa sasa hivi tumepotewa na watu wawili ambao ni shemeji yangu mkubwa na shemeji yangu mdogo, lakini maiti tumepata shemeji yangu mkubwa anaitwa Neema, lakini hii maiti ya mdogo wake ambaye shemeji yangu wa nne bado hatujaipata.
Naye anaitwa nani?
Huyu anaitwa Bulgate Mwasamba Sanga.
Na mmejaribu kuwasiliana naye au kuwasiliana na watu kuuliza kama labda katika watu waliokuwepo chini au kwenda Muhimbili?
Hapana, huo uokoaji ulivyokuwa unafanyika jana mwenyewe nilikuwepo. Tulifanya kuokoa mwili wa shemeji yangu ambao ndio mkubwa ambaye anaitwa Neema. Tulitumia kama masaa 3 kuchimbua ule mwili. Lakini katika kuchimbua katika kile kifusi kuna watu walikuwa wengi pale chini. Kwa hiyo sasa walikuwa wako dukani, ndio tukawa tunahofia kwamba yule shemeji yetu ambaye mdogo huenda akawa alikuwa amebaki pale ndani. Baada ya lile zoezi kufanyika, wakaja wanajeshi pale wakatutoa, wakaanza utaratibu wa wao kufanya ile kazi. Lakini baada ya saa 3 usiku nikapigiwa simu kwamba kuna miili minne imetolewa katika lile eneo. Sasa nikawa najua basi shemeji yangu atakuwa ametolewa. Basi leo asubuhi tumejimu, tumetoka hapa tumeenda Muhimbili, tumeenda Amana, tumeenda Temeke, tumeenda Mwananyamala kujaribu kuuliza ule mwili ambao wa huyu mdogo tumeshindwa kuupata, lakini naona mpaka sasa hivi bado wako watu mahospitali wanatafuta.
Okay. Mnavyosema mwili, mna uhakika kweli amefariki au labda yuko miongoni mwa watu ambao mpaka sasa taarifa zinasema bado serikali inaendelea kuangalia jinsi ya kuwatoa?
Sasa hapo tunamwachia Mungu. Tuna mambo mawili. Tunasema asante Mwenyezi Mungu awe hai. Lakini tunasema hivyo kwa sababu pale dukani walikuwa zaidi ya watu wanne ambao tuliwaona pale, ambao tumtoa mmoja, watatu tulishindwa kuwatoa baada ya geti kuminya. Na hapo ndipo tukaachia hapo kwa sababu serikali ikaingia kutafuta ya nani yenyewe, wanajeshi waliingia kutafuta.
Na okay. Naam, na okay, tumesema taratibu za mazishi mnaiachia, mnasubiria serikali itakavyoamua. Unaweza kutuambia hawa hapa labda Neema hapa alikuwa anaishi na nani na nani?
Neema hapa alikuwa anaishi na mama ambaye mimi ni mama mkwe sasa. Na mama amepoteza watu muhimu sana kwa sababu Neema alikuwa kama tegemezi, ndio aliyobeba mzigo wa baba. Nadhani majukumu yote ya kuendesha katika familia alikuwa ni yeye Neema. Maana yeye ndio alikuwa mpambanaji. Maana ya familia tumepoteza sio mrembo peke yake. Tumepoteza mwanamke ambaye alikuwa amebeba familia.
Poleni sana. Na Neema Kariakoo alikuwa anajishughulisha na biashara gani?
Neema Kariakoo alikuwa anauza nguo za kiume, t-shirt, furu za kitoto. Nadhani ndio biashara yake kubwa alikuwa anaifanya. Na lile jengo pale alikuwa na miaka zaidi ya 6 alikuwa yuko pale katika biashara ile, lakini ndio hii imetokea, hatuna namna.
Na mdogo wake?
Mdogo wake huyu ambaye amepotea naye.
Ambaye mpaka sasa hamjapata mwili.
Huyu mdogo wake alikuwa anasoma. Yaani historia ya Neema ni kwamba mzazi wake wa kiume ambaye ni baba mkwe alikuwa amefariki muda mrefu. Kwa hiyo Neema alikuwa amebeba majukumu kama baba wa familia, ambapo alikuwa anaendesha mama kidogo umri umeenda, ambayo yeye ndio alikuwa anapambana kwa kila engo, maana kusomesha wadogo zake na vitu vingine. Ndio maana huyu mdogo wake alipomaliza form 4 alijaribu kumuita katika biashara kwamba aendelee kumfundisha na yeye, maana yake kuna mmoja amemfundisha ambaye anaduka Tunduma, kuna mwingine anaduka pia Kariakoo. Huyu mdogo ndo alikuwa anashinda naye yeye mwenyewe.
Na labda ile siku kabla ya tukio kutokea au siku ya nyuma hapo ulishaonana na Neema kwa sababu nawe unafanya biashara Kariakoo?
Mimi ilikuwa ni mara nyingi lazima niwatembelee kwa sababu ni shemeji zangu. Maana sehemu iliyotokea lile ajali na sehemu nilipo dukani mimi ni kama maduka 6. Lakini kwa jana sikubahatika kuenda mimi kumuona, lakini mwanangu wa kiume anaitwa Mario Israeli Mahenge ndio walienda kumsalimia mamake mkubwa ambaye ni Neema. Alipofika pale akamsalimia akatoka. Sasa baada ya kutoka yule mwanangu kama dakika 2 ndio ikatokea hiyo ya kutokea sasa. Lakini mimi sikubahatika kuenda, lakini mama yeye alikuwa yuko kwenye jumuiya jana. Alichelewa kwenda kwa sababu alikuwa kwenye jumuiya. Mara nyingi wanajimu wote, yeye na mama pamoja na mdogo wao na huyo mdogo shemeji yangu. Lakini jana mama alikuwa kwenye jumuiya, maana walijimu wao kufika pale dukani. Ndio maana hata inapokuwa inatokea mama alipata wakati mgumu sana kujua kwamba je, ndio wapo wanao wapo kwenye hilo je, kwenye hiyo ajali au la. Tukavutana sana, maana tulikuwa tukaenda Muhimbili, tunaenda kuuliza huku, tunaenda kuuliza huku, mwisho wa siku nikaona mama amepata pressure kubwa. Nikajaribu kutumia mbinu kama mwanamume kwamba tujaribu kutafuta njia rahisi kwamba mama tumrudishe nyumbani ili tuendelee na taratibu za kumchimbua pale. Maana mimi niko Muhimbili nikapata taarifa kwamba kifusi ndio kimemfukia pale. Sasa nisingeweza kumwambia mama direct kwamba mama kumetokea 1 2 3. Ningejua maumivu alionao ni makubwa sana. Kwa mzigo huu watoto wawili kwa wakati mmoja ilikuwa ni ngumu kumwelekeza. Kwa hiyo mama nikamjaribu kutafuta watu wazima, wakakaa na mama wakamrudisha nyumbani, ndipo tukaendelea na taratibu za kufukua ule mwili wa Neema.
Kwa mtu ambaye atataka kufika hapa msibani, labda kumwelekeza, lakini pia labda njia za mawasiliano,
Njia za mawasiliano tunapatikana tu hapo akikunja hapo Tabata Mataa, kwenye sheria Mwigo. Akipandisha tu juu hapa tunaona magari mengi atafika.
Namba za simu labda.
Namba za simu ni 0769 18 90 12.